Rais wa Marekani Donald Trump ameitaja Urusi kuwa kitisho kisichokuwa na makali yoyote kwa kushindwa kusonga mbali zaidi katika vita vyake Ukraine. Trump anasema nguvu ya kweli ya kijeshi ingekuwa imeshavishinda vita ndani ya wiki moja pekee, na kuongeza kuwa muda na subira kutaipa Ukraine nguvu ya kuyakomboa maeneo yake yote yaliyotekwa na Urusi.
It could be that Russia's a paper tiger. I don't know what they are.
Inawezekana kwamba Urusi ni simba asiye wa kweli.
Three and a half years of fighting and killing everybody, killing 7,000 people a week.
Sijui wao ni nini hasa, lakini miaka 3.5 ya kupigana na kuua kila mtu, kuua watu elfu saba kila wiki bure tu, bure kabisa.
So it's a very sad situation, but mostly I've seen the recent statement I put out a little while ago, and I'm glad you got it.
Hali ni ya kusikitisha sana, lakini wengi wenu mmeona taarifa niliyotoa hivi karibuni, na ninafurahia kuwa mmeipata, lakini ndivyo ninavyojisikia.
So it's a very sad situation, but mostly I've seen the recent statement a little while ago, and I'm glad you got it.
Wacheni warejeshe ardhi yao, basi tutaona jinsi mambo yatakavyokwenda.
They'll have it. Let them get their land back. Yep. So we'll see how it all works out.
Awali Rais Trump aliwasilisha hotuba yake katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa alipoziambia nchi za Umoja wa Ulaya kuwa watakwenda jehanamu iwapo hawatokomesha uhamiaji, akisema mipaka huru ni jaribio lilofeli na kushtumu Umoja wa Mataifa kwa kuchangia katika uvamizi wa mataifa ya Magharibi. Aidha, Bwana Trump alipuuzilia mbali swala la tabia nchi akilitaja kuwa utapeli mkubwa unaoendelea duniani, akihimiza kutumika zaidi kwa nishati za visukuku. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema ulimwengu kwa sasa umeingia katika enzi ya dhiki zisizokwisha. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud amefichua kuwa Al-Shabab inalenga kumshambulia. Katika mahojiano ya kipekee na BBC, Rais Sheikh Mahmud amesema amenusurika majaribio kadhaa ya kuuawa na kundi hilo la waasi lenye mafungamano na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaida. Somalia inakabiliwa na vitisho vya kiusalama kutoka kwa Al-Shabab na ISIS licha ya kuwepo kwa kikosi cha Umoja wa Afrika na kupata msaada mkubwa kutoka kwa jeshi la Marekani. Akizungumzia masuala ya kikanda, rais huyo wa Somalia amethibitisha uwepo wa majeshi ya Jubaland nchini Kenya. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema atakutana leo na mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian kujadili mpango wa kinyuklia wa Iran miongoni mwa masuala mengine. Ambia Hirsi na taarifa zaidi.
Akihutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa unaofanyika New York, Bwana Macron ameonya kuwa vikwazo vikali vya Umoja wa Mataifa huenda vikarejeshwa kama Iran haitaruhusu shirika la kudhibiti matumizi ya silaha ya nyuklia kufanya kazi. Viongozi wa Ulaya walikutana na waziri wa mambo ya kigeni hapo jana, lakini hakukupigwa juhudi zozote. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesisitiza nchi hiyo haitashinikizwa kuachana na mpango wake wa nyuklia.
Na tume ya uchaguzi ya Malawi imekanusha madai kuwa imepokea shauri la mahakama la kuizuia kutangaza matokeo kamili ya uchaguzi wa rais. Msemaji wa tume hiyo Sangwani Mwafulirwa amesema hakuna pingamizi lolote na kuwa wako katika mchakato wa kutangaza matokeo rasmi ifikapo leo mchana. Matokeo ya maeneo bunge 24 kati ya 36 yameshatangazwa na yanaonyesha kuwa rais wa zamani Peter Mutharika anaongoza huku rais wa sasa Lazarus Chakwera akifuata katika nafasi ya pili. Hii ni BBC.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba Ukraine inaweza kushinda na kurejesha maeneo yote kutoka kwa Urusi katika kile kinaonekana kuwa mabadiliko ya kushangaza ya msimamo wake kuhusu vita hivyo baada ya kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zaidi na Victor Kenani.
Pendekezo la Trump kwamba Kiev inaweza kushinda kwa msaada wa kifedha kutoka Umoja wa Ulaya na muungano wa kujihami wa NATO linaashiria mabadiliko makubwa baada ya miezi ya kusema kwamba Ukraine huenda ingelazimika kukubali kupoteza sehemu ya ardhi yake kwa jirani yake mkubwa.
It could be that Russia's a paper tiger. I don't know what they are.
Inawezekana kwamba Urusi ni simba asiye wa kweli.
Three and a half years of fighting and killing everybody, killing 7,000 people a week.
Sijui wao ni nini hasa, lakini miaka 3.5 ya kupigana na kuua kila mtu, kuua watu elfu saba kila wiki bure tu, bure kabisa.
So it's a very sad situation, but mostly I've seen the recent statement I put out a little while ago, and I'm glad you got it.
Hali ni ya kusikitisha sana, lakini wengi wenu mmeona taarifa niliyotoa hivi karibuni, na ninafurahia kuwa mmeipata, lakini ndivyo ninavyojisikia.
So it's a very sad situation, but mostly I've seen the recent statement a little while ago, and I'm glad you got it.
Wacheni warejeshe ardhi yao, basi tutaona jinsi mambo yatakavyokwenda.
They'll have it. Let them get their land back. Yep. So we'll see how it all works out.
Trump aliongeza kwamba mbali na kurejesha nchi katika hali yake ya awali, Kiev inaweza labda hata kwenda mbali zaidi ya hapo, ingawa hakufafanua alimaanisha nini. Zelensky alisifu matamshi ya Trump kama mabadiliko makubwa.
President Trump and he
Nilikutana na Rais Trump na tulizungumza kuhusu jinsi ya kuleta amani hatimaye, na tulijadili baadhi ya namna nzuri. Natumai yatafanya kazi. Moscow inaogopa Marekani na huwa inasikiliza kila wakati.
Specific things, details.
Bwana Trump katika kejeli nyingine kwa Moscow pia alitoa wito.
Kwa nchi za NATO kuangusha ndege yoyote ya kivita ya Urusi inayovunja anga zao kufuatia mfululizo wa matukio yaliyotia hofu kwa washirika wa Marekani mashariki mwa Ulaya. Trump pia ameonyesha msimamo wa kutoyapa umuhimu mkubwa wa maswala ya Ukraine, akimwambia Zelensky katika mzozo uliorekodiwa kwenye runinga mwezi Februari kwamba huna karata za kushinda dhidi ya Urusi. Trump aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumanne kwamba alitegemea uhusiano wake wa karibu na Putin ili kumaliza vita vya miaka 3.5, lakini bahati mbaya uhusiano huo haukumaanisha chochote. Katika chapisho lake, Trump alisema amebadili mtazamo wake kuhusu vita hivyo baada ya kuelewa vizuri hali ya kijeshi na kiuchumi kati ya Ukraine na Urusi na baada ya kuona matatizo ya kiuchumi ambayo Urusi inakumbana nayo. Katikati ya mshangao huko Ulaya kuhusu mabadiliko ya ghafla ya Trump, kulikuwa na wasiwasi katika baadhi ya miji mikuu kwamba ujumbe wa rais wa Marekani huenda haukuwa kile ulichoonekana kuwa nacho. Marejeo kwa Umoja wa Ulaya na NATO pamoja na kauli yake ya mwisho, bahati njema kwa wote, yalizua hofu kuwa huenda anajaribu kujiondoa kwenye mgogoro ambao anaulaumu mtangulizi wake Joe Biden. Trump ambaye kwa mara nyingi amekuwa akishinikiza NATO kubeba mzigo mkubwa zaidi wa kuiunga mkono Ukraine, alisisitiza kwamba Washington itaendelea kuipa NATO silaha kufanya wanachotaka nazo.
Na mamia ya wanawake na watoto wakimbizi walioyahama makazi yao kufuatia mapigano ya makundi mbalimbali ya waasi na jeshi la Kongo mashariki mwa nchi hiyo wanakabiliana na ugonjwa wa utapiamlo. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Hao ni raia miongoni mwa maelfu ya raia waishio Beni mkoani Kivu Kaskazini baada ya kuondoka vijijini mwao kwa kuhofia mapigano ya makundi mbalimbali ya waasi katika miji na vijiji mbalimbali vinavyodhibitiwa na waasi wilayani Beni. Katika eneo hili kumeshuhudiwa haswa baadhi ya watoto na wanawake, miongoni mwao wanawake wajawazito wanaokabiliana na utapia mlo kwa sababu za kutokushughulikiwa na kutokutolewa msaada. Huko mkuu kiongozi wa raia hao waishio ukimbizini jijini Beni amesema kuwa wanawake wanapitia shida kadhaa, baadhi wakiwa wajane na wengine kufanyiwa manyanyaso ya ubakaji.
Kwa sasa tuna wanamke na watoto ambao walishakuwa na magonjwa mengi, hata watoto walishaanza kugonjwa hii marari ya bwakiwa na vimba machafu juu ya malisho vibaya. Hata kuna wamama wakishapata ubakaji hawayahudumiwa. Tunaomba vile mashirika za kiutu kuangalia hata waweze kupata na msaada ya madawa mbalimbali.
Haya yamejiri wakati mchakato wa kutafuta kuimarisha amani ukiendelea huko Doha kati ya M23 na FARDC. Kwa hayo, baadhi ya mashirika ya wanawake mashariki mwa DRC yanadai serikali ya Kinshasa na pande zinazopigana, lakini pia Umoja wa Mataifa kuwashirikisha wanawake katika mchakato wa amani inayoendelea Doha na kwingineko ulimwenguni. Mama Janet Serial kutoka shirika la wanawake Shimama Imara amejulisha hayo.
Tunapenda na sisi wamama mtushirikishe ku amani juu ya inji yetu, sababu na wamama wanajua ongoza inji sawa vile mama yetu ambaye anatuongoza anafanya vizuri, na sisi tunaweza fika Amerika kama wamama, na sie tunaweza kuongoza inji.
Eliva Umawa, mbunge kutoka bunge la kitaifa nchini Kongo, ameonya Umoja wa Mataifa kuingilia kati malalamiko ya wakimbizi wa ndani ya DRC.
Kwa sasa hali ambayo inapitika huko, hao wakimbizi kungambo ya Umoja wa Mataifa, Kongo inakuwa nchi kama zingine, wasikuwe naenda kusaidia watu wa nchi za mbali, waona kama Kongo inakuwa nchi ndogo, unakuwa na sisi nchi kama wengine. Inaomba na Kongo nao wanaangalia paka hivi.
Mara kwa mara ripoti za Umoja wa Mataifa na watetezi wa haki za binadamu nchini Kongo zimeshuhudia mamia ya watoto na wanawake mashariki mwa DRC kuwa waathiriwa wa maambukizi mbalimbali ya magonjwa, manyanyaso mbalimbali pamoja na mauaji ya kikatili yanayotekelezwa na makundi yenye silaha.